Hivi karibuni Agnes Suleiman, wamfahamu vile vile kama Aggy Baby, mwanamuziki kwa sasa, lakini alianza kufahamika zaidi kwa kuwa na uhusiano na Uchebe, na wakati wameanzia uhusiano huo Aggy akamchana sana Shilole kipindi hicho. Sasa amepata umaarufu kwa namna moja ama nyingine kwa sasa, kwa hiyo ana jina lake vile vile. Okay, so hivi karibuni alihojiwa na Karima Story TV na akawa analiponda lile gauni ambalo Kajala alivaa katika siku Marioo anazindua albamu yake pale Mlimani City, na akawa amesema kwamba lile gauni ni la mtumba na kueleza kwamba hana hela, unajua, ya kuweza kununua nguo za kueleweka, so amekuwa akivaa mitumba kama kawaida. Mwandishi akamwambia kwamba inawezekana akawa na nguo nzuri kwa sababu Paula si ana duka la nguo. Agnes akasema kwamba ye ashakuwa mzee, kwa hiyo zile nguo zinazouzwa pale kwa bintie hazimfai. Jumapili Kajala ameamua kuaddress hiyo interview ambapo amemjibu Aggy kwa kusema, ngoja kwanza tuulizane kidogo, usiponisema mimi vibaya au kusema nimezeeka, hamuendi mjini au mnachekesha sana. Akaweka emoji ya kucheka. Yes, I'm too old but more better than you. Hili ni jibu akimjibu Aggy na kuelezea kuhusiana na kuambiwa kwamba yeye sasa hivi umri umekwenda, amezeeka, lakini anaamini kwamba yeye pamoja na kwamba amezeeka mnavyosema, lakini bado yeye ni bora zaidi yao hao alioita hivyo. Sasa Aggy akaja kurudi tena kwenye Insta story akisema, muombe Mungu akupe akili sio mwili wa kujiuza ili uishi. Tena mshukuru Konde kwa kukusitiri, ulikuwa umeisha soko mjini. Shukuru gym ndio imekurudisha mjini ili hizo nguo za mtumba zikutoshe, mbwa wewe. Kaweka emoji ya kucheka. Well, ndo hivyo, we got new beef in town. Well, najua haiwezi kwenda mbali sana kwa sababu naamini kwamba Kajala sidhani kama atampa airtime sana Aggy. I don't know. Na hili gauni bana limeshambuliwa sana kwa sababu vile vile Mwijaku naye liliponda. Alafu Kajala akawa amemjibu vile vile. Kwa hiyo nadhani hili gauni bana limeleta maneno mengi sana. Wewe ulilionaje hilo gauni by the way? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.